Yes, straight out of Bongo, Dar es Salaam. Hapa ni Syli Classic TV, your boy Multipurpose Kasbi Chale hapa tena tunakutana kwenye TV yako. By the way, leo tuko featured na moja kati ya ma DJs wakubwa Bongo, Dar es Salaam, DJFERUUH, official DJ wa Alikiba. Brother, inakuwaje?
Yep. Fresh niambie.
Kama kawa.
Fresh ndugu yangu.
Kwanza nikupongeze brother, leo ni siku yako ya kuzaliwa.
Ya, shukrani. Ya, ni tarehe 6 ila ya, nimeisogeza mbele kutokana na kulikuwa na mambo kidogo yameingiliana, alafu nimeona pia sio poa kwa sababu tarehe 6 ile mamangu ndo alifariki. Kwa hiyo nimeamua kuisogeza mbele. Mara nyingi nilikuwa nafanya kipindi kile, lakini kwa kila siku mtu unakuwa, kwa hiyo naona sio sawa siku ambayo mamako unajua, kwa hiyo nimeamua nikisogeza mbele ya.
Sure. Tumetokea Zenji, si ndio?
Ya, mimi ni Mzanzibari alafu na ni Mtanga pia. Yaani mama yangu mimi ni Msomali lakini wa Tanga. Baba yangu mimi ni mtu wa Zanzibar.
Nataka uniambie game ya DJ Zenji ikoje?
Ipo fresh ila Wazanzibari wana ile kwamba yani anafanya kazi kwa mudi, yani sio kwamba atafanya kazi kwa kupambana. Umeelewa vizuri? Yani iko hivyo.
Anyway, umetoka Zenji tumekuja Dar es Salaam. So far changamoto ilikuwaje?
Changamoto kwenye kazi zote zipo. Changamoto zipo na zinaendelea kuwepo. Hakuna kazi ambayo ina changamoto. Kazi yote lazima nitakuwa na changamoto.
Kufanya kazi na msanii mkubwa Tanzania, East Africa, Africa, exposure ikoje?
Mimi niko King Music. King Music ni kwa wasanii wote. Kwa hiyo ikitokezea issue ya Ali inakuwa naenda, ikitokezea ya King Music pia inakuwa. Kwa mimi nipo pale King Music. Kwa hiyo Ali akiwa na show zake basi mimi nitaenda kwenye show za Ali. King Music akiwa na show hivyo, umeelewa? Hivyo kwanza. Cha kwanza ni
Anyway, kuna issue ambayo inaendelea sasa hivi mtaani kwamba Alikiba anakuwa mzito kama kwenye kulipa kazi ambazo anakuwa anazifanya. Kwako wewe ikoje kwanza? Mpunga anakupa kwa wakati wa kutosha ama inakuwaje?
Kwa upande huo wa yeye na Mani Water sijajua, lakini siwezi kuingilia sana kwa sababu wale ni watu ambao wanafahamiana, wamefanya kazi muda mrefu. Umeelewa? Siwezi kujua mikataba yao iko vipi kwa sababu kila kitu kina mikataba. Siwezi kujua mikataba yao iko vipi, umeelewa vizuri? Lakini mimi kwa kama mimi nikiongelea upande wangu mimi, hakuna kazi ambayo nimefanya na Ali bila kunilipa. Anaweza akaniambia Feru kuna kazi siku fulani. Mara nyingi anakuwa ananiambia Aidan au meneja yake yule mwingine Aiza. Kwa hiyo ananiambia bwana Feru siku tarehe fulani kuna pesa, lakini ukikaa baada ya muda unakuta muamala umeelewa? Kwa hiyo baadaye mkienda mkifanya kazi mkirudi anakuambia bwana Feru pesa nyingine hii hapo, umeelewa? Kwa hiyo inategemea na kazi ilivyo na sehemu ambayo mnaenda, umeelewa? Kwa sababu kama mwaka jana tulienda Mombasa, hela yake inakuwa inaongezeka kwa sababu ni nje ya Tanzania, umeelewa? Kwa hiyo mkiwa mko hapa hapa Tanzania mna nani kidogo pia pesa na yani kuna inategemea na kazi jinsi ya ilivyo na ukubwa wake. Lakini hali analipa, yani kwa kulipa anakulipa.
Hicho ndio tunachokitaka, tunyoshe maelezo, kweli analipa ama alipi?
Analipa. Yaani kwa mimi binafsi ananilipa. Sijajua, ndo maana nikasema sijajua kwa masuala yao yeye na Mani Water mikataba yao iko vipi. Wajua siku zote unapofanya kazi na mtu unaenda naye kimkataba au unaenda naye ki nani. Unaweza ukamsaidia mtu ukamwambia bwana mimi naenda fanya naye kiushikaji kukusaidiana. Basi nenda naye vile vile kwa sababu mlivyozoeana kufanyia hivyo. Lakini nafanya kazi na wewe alafu mwisho wa siku nakwambia bwana mimi inabidi unilipe kiasi fulani. Mimi naweza kusema bwana kwa sababu sawa mimi tulikubaliana twende kishikaji. Basi kwa sababu wewe unataka nikulipe, hebu ngoja mimi nifanye kitu fulani. Kwa sababu nataka nikulipe, ngoja ni pesa nilipe sehemu fulani. Kwa mimi hapo itakuwa sina nani. Kwa hiyo kama wao wana mikataba yao hivyo, mikataba yao ndio wenyewe wanajua. Yaani hapo issue kubwa Ali anajua ukweli na Mani Water anajua ukweli. Kwa hiyo wale ni mabraza, wanajuana, ni washikaji wa siku nyingi. Kwa hiyo wao wenyewe na yep.
Changamoto ya kufanya kazi na Alikiba at the same time pia unafanya kazi na Clouds ikoje hiyo?
Yaani changamoto ya kwamba kwa sababu nipo na Alikiba na nani na yani nipo Clouds alafu kufanya kazi na Alikiba. Clouds imetupa uhuru wa kila kitu. Tunafanya kila kitu ambacho tunakuwa tunajisikia ili mradi usivunje mipaka na sheria za ofisi. Alikiba ni msanii, show zake unaweza kukuta labda kwa mwezi ana show 2 au 3. Clouds haiwezi kukuzuia. Kikubwa bora uage na majukumu yako endelee kama vile vile yalivyo. Umeelewa? Kwa hiyo kama ni hali ana show pembeni naongea tuna mabosi, kuna bosi wetu anaitwa Peter Mo. Yeye ni mzungu sana yeye. Yeye unamwambia bwana bosi tarehe fulani nina kitu hivi. Yaani kikubwa ni taarifa. Unatoa taarifa basi haina shida.
Taarifa muhimu, si ndio?
Taarifa bwana, mimi nina show na Alikiba kwamba tarehe fulani Alikiba ana show, kwa hiyo lazima yani inabidi nikampigie, sio lazima. Inabidi nikampigie kwa sababu Alikiba na Clouds ni washikaji. Kwa hiyo yani ni kama family pia, umeelewa? Kwa hiyo anakuwa anakwambia basi haina shida, lakini hakuna changamoto kubwa.
Anyway, turudi kwenye siku yako, tunaimalizaje sasa?
Siku yangu kama hivi ilivyo, ya iko poa. Toka tarehe 6 nilikuwa niko happy sana. Kwa hiyo safari hii nimeamua kuileta maisha. Mara nyingi nilikuwa naifanya sehemu nyingine, lakini safari hii imeileta maisha kutokana na ukubwa kwangu sasa hivi, kwa sababu sasa hivi nimepanda tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo nimeona pia nilete maisha, niangalie nguvu yangu ikoje. Je, wale watu ambao walikuwa wananisupport mwanzo ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa ni sehemu za bure au ni vipi? Je, sasa hivi nimefanya sehemu ambapo itakuwa ina kiingilio, niangalie nguvu iko vipi. Lakini pia kwa mwakani nafikiri itakuwa ni pia ni kubwa zaidi kuliko hata mwaka huu.
Plani za 2020 ndio tumeanza hivi kipya.
Plani za mwaka 20 2020 ni nyingi. Na vitu vingi sana vya kufanya mwaka huu, yani nina vitu vingi sana vya kufanya mwaka huu kwa sababu yani unaweza kata siwezi kunani, lakini unaweza kushangaa tu baada ya birthday kwa DJ Ferooh party Oman au DJ Ferooh party Nigeria, yani tegemea hivyo vitu, umeelewa?
Anyway, thanks for your time, bro.
Haina noma, lakini pia tunajiandaa na DJ miaka 10 ya DJ Ferooh.
Okay.
Kwa hiyo tutatoa update na nini, kila kitu kinaenda sawa, lakini miaka 10 ya DJ Ferooh inakuja muda si mrefu, kwa hiyo tutajuzana. Naomba kwa washikaji wote ambao walikuwa wananisupport waendelee kunisupport. Kwa washikaji ambao walikuwa wananijua kama DJ wa Alikiba, mimi ni DJ wa Clouds, ni official DJ wa Clouds na ni official pia DJ wa Alikiba. Kwa hiyo zote ni mbili, ni familia zangu. Alikiba ni mshikaji wa karibu sana na Clouds, umeelewa? Alafu Alikiba pia ni brother, umeelewa? Kwa hiyo mimi ni official DJ wa Alikiba, official DJ wa King Music, yani kwa King Music kwa ujumla na official DJ wa Clouds. Kwa hiyo wategemee vitu vikubwa kutoka kwangu, support naombeni iwe nyingi kweli.
Ushawanyoshea mzee.
Pamoja sana.